Tuliona pale nyuma vile Mungu alipoumba mwanadamu na akamweka katika shamba la Eden, lilikuwa na everything, lilikuwa una utajiri wote ambao ulikuwa mahali pale. Tuliona dhahabu na gold ziliwekwa pale, tukaona food, tukaona wanyama na kila kitu. Na Mungu alipoumba vitu zile zote, alimpatia mwanadamu aweze kusimamia hiyo vitu zote. Na ndio maana dunia tunajua this world ni ya mtu. Mtu ndiye alipewa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Unajua hii dunia, yule aliye na mamlaka ya this world ni man ambaye aliye na Mungu. Na ile kitu kingine ambazo utaona mahali pale, wakati Mungu aliumba vitu hivi vyote, kuna something ambayo alipea mtu. Na hiyo ndio kwa mfano ni vitu mingi sana, lakini katikati ya vitu hizo zote kukawekwa kitu kidogo sana kiko mahali pale, na huo mti kidogo ambao uliwekwa katikati ya vitu mingi ukawa ndio shinda kwa mwanadamu. Wakati alikataa kutii ile sheria ama ile command ya Mungu, hapo ndio mwanguko ulianza. Bwana Yesu asifiwe. Na utaona mahali pale sasa Mungu wakati ameumba vitu zote, kuna mamlaka alipea mwanadamu, na hayo mamlaka even today inafanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Verse 16 inasema, and the Lord God commanded the man, saying, of every tree of the garden you may freely eat. Bwana Yesu asifiwe. Unaona anamwambia, akamcommand yule mtu akamwambia, kila mti ambao ulio katika ile shamba la Eden unaweza kukula. 17 anasema aje? But hiyo ni break one of contrast, contrast ambaye ni kinyume na ile ambaye sasa amempea hizi vyote, lakini akamwambia, but of the tree of the knowledge of the good and the evil you shall not eat, for in the day that you eat of it you shall surely die. Yaani mtu amepewa utajiri wote na kila kitu, lakini akaambiwa hii ni kitu kimoja tu, just kakitu kandoo katikati ya vitu mingi, ndiye inaleta shida kubwa. Akaambiwa mti huu, na si ati Mungu angewapatia mti baadaye, huu mti ungekuja kukuliwa baadaye, si hiyo time. Alipompea akamwambia huu mti wa knowledge na number one, the tree of knowledge of good and evil. Knowledge na unaleta good and evil, you shall not eat. Usikule ule mti. Na consequences ndio iko hapo. Wakati alikula ndio shinda ziliingia. Na akaambiwa surely, surely wakati utakula ule mti nini itatokea? Ni kifo. Na wakati tunaona mtu amekufa ama mauti, ni consequences ya watu kutotii ama ile kuvunja sheria ya Mungu ndio inaletanga mauti. Bwana Yesu asifiwe. Kutotii ndio kulileta mauti. Sitaki kuingia huko sana because nataka kukimbia. Sasa hapo ndiko mwanguko wa mtu uliletwa na nani? Chapter 3 ya Genesis. Hii ndio tutafundisha siku mbili tu, kwa sababu kuna pointi kadhaa ziko hapa. Hapa hii ndio chapter 3 ndio mwanadamu aliingia katika laana nyingi. Chapter 3 verse 1. Now the serpent was more cunning than any beast of the field which the Lord God had made. And he said to the woman, as God indeed said, you shall not eat of every tree of the garden. Sikiza hapa. Yaani anasema, anauliza, now the serpent was more cunning than any beast of the field. Anamuuliza, the Lord God and meant.
And he said to the woman, has God indeed said, you shall not eat of the every tree of the garden? Hiyo ni uongo. Number 1, hapo ndio lie inaingilia. Sikia vile shetani anauliza mtu, anauliza huyu mwanamke, anamuuliza ati Mungu alisema usikule miti yote katika hii garden, usikule every tree of the garden. Hiyo ni uongo. Ukiangalia hapa anasema Mungu alisema aje? Verse 16 anamwambia 2:16 anamwambia the Lord commanded the man saying, of every tree, sikiza, of every tree of garden you may freely eat. Shetani anamuuliza alisema hautakula. Tena akasema naye Mungu hapa verse 16 anamwambia kila mti ambao ni wa hii garden mnaweza kukula. Sasa shetani, hii jina cunning ni mtu mjanja. Alikuwa cunning. Cunning ni unjanja. Shetani alitumia unjanja wa kila aina. Na kuna watu cunning. Ukiona mtu ambaye ni mjanja ana twist mambo. Hallelujah. Anatumiwa na devil. Even ukiona pastor ana twist vitu, anasema anatumia psychology, anafanya, shetani ako ndani yake. Cunning. Wale watu wanasema, unajua watu wanasema, mimi ni mjanja sana. Naweza fanya vitu. Na hizi mara mingi ndio wanasiasa wanatumianga. Ni cunning sana. Maneno ambayo ya kugeuza inakaa kama ukweli lakini si ukweli. So kama uko smart utaibiwa. Na hivyo ndivyo test huwa inasema. Na hata ukisikia mtu anakuambia kitu, anakuletea unjanja, wana twist. Na ndio uweze kuanguka katika mtego hata wa shetani. Unasikianga vile watu wana twist mambo. Hata katika biashara wanakutwist hivi, wanakutwist. Na ukiwa smart lazima ujue twisting ya shetani na uondokee. Hata ukiwa kijana, ukiona kijana anakutwistia mambo hivi, anatwist, ukiwa msichana anatwist vitu, shetani ako ndani yake. Ukristo ni straight, straight to point. Kuna mtu tulikuwa tunakaa naye, alikuwa anatutisha sana akisema, alikuwa bishop. Anasema, anatishia ati watu fulani waliniudhi, wakaenda wakakufa wote, wengine wakafanya gari kaanguka. So anajaribu kuleta unjanja ndio watu wengine wafanye nini? Wampende. Na ana twist vitu, uogope, ukae hapo kama unaogopa. Hiyo ni shetani. Na hata wale watu unasikia wana twist Bible ili wafavor, shetani yako hapo. Yaani uta twist Bible, badala usome the way it is, unaanza kuigeuza. Unageuza ndio ikufavor. Ni shetani anafanya hiyo mambo. Wana twist the word of God ili wapate pesa. Kama ni hapa na ubiri, badala nikuje niwaambie direct, pesa inahitajika ya kulipa nyumba, nina twist maneno, naleta vitu zingine katika hapa ili mtoe pesa. Ni unjanja ya shetani. Hivyo ndivyo shetani alifanya, alidanganya. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona una twist vitu, unachenga mambo, uko na inside you kuna shetani amekuingia. Bwana Yesu asifiwe. Anasema ati Mungu alisema usikule mti huu. Mwanzo wa kuanguka wa mwanadamu ulianzia katika twisting ya vitu ya neno la Mungu. Na hata today ile kitu kiko today. Si umesikia watu wengi sana wametokea wanahubiri injili nyingine tofauti wakitumia maandiko, wanasema kuna vitabu zingine ambazo zilikuwa hazikuonekana kama za Tomaso, kama za nini, na hawajamaliza hii Bible 66 books hawajamaliza, wanaongeza zingine, wanasema kuna hata kitabu ya Maria Magdalena sijui nini, hata Yesu alioa, hata sijui kulifanyika vitu kama zile. Hiyo ni twisting ya shetani. Na wana ile, hiyo ndio fall ya man. Fall ya kanisa itaanzia the time watu wana twist the word of God, pandala neno the way it is inageuzwa. Na ukiwa mahali neno la Mungu linageuzwa, uko katika hatari. Na hata katika Bible, the way wamegeuza vitu kama za kuinua madhabahu ili wapate mali, wapate pesa, wajitayarishe na ile vitu. Hiyo ni twisting ya maneno ya kutafuta pesa, si injili. Badala waendeze vile ilivyo, ni nani altar, Na altar nani? Ni Kristo ndiye altar, na tunahitaji kujitoa. Wanageuza vitu za Mungu ili ziweze kuwa favor. Hiyo ni shetani yuko ndani katika ile hiyo kanisa. Ondoka haraka kwa sana, toka hapo kwa sababu utaibiwa. Haujaona watu wanatwist vitu hata katika taifa, hata viongozi wanatwist maneno. Ni nani? Wakati tunaona hiyo, tunasikiza wale ambao tunasoma Bible, tunaona devil, tunaona shetani. Yaani unajua shetani huwa anajigeusha, anajifanya ni mwema sana na ni mzuri sana, anataka kukusaidia sana na kukufanyia mambo mazuri. Taibiwa. Hapo ndio shetani alianza kuleta mwanguko wa mwanadamu. Hapo ndio ilianza, na mwanguko wa mwanadamu ulianzia katika twisting. Hii cunning ni mambo ya kutwist, ni ile hekima ya kimwanadamu ambayo inageuza vitu. Ukianza kugeuza mambo, hii ni ile unaonanga unageuza, badala ije hivi unaitafutia njia nyingine. Unaambiwa hivi, unasema lakini inakaa na hii ndio njia, unaigeuza. Haleluya. Mimi nishaongea na watu wengi hawajaokoka kuhusu Bible. Nasikia vile wana twist Bible mpaka unastuka, unaona shetani mwenyewe. Ile ingine ya pili anasema usikule. Na Mungu alipatia, tumeona pale Mungu alipatia mtu vitu zote akule isipokuwa mti moja uliokuwa pale katikati. And number 2. Number 2 anasema, and the woman said to the serpent. Sikiza mwanamke. And the woman said to the serpent, we may eat the fruit of the trees of the garden. Tunaweza kukula miti yote. Mwanamke anaongea ukweli, lakini atashindwa na ujanja huu. End verse 3. But of the fruit of the tree which is in the midst of the garden, God has said, you shall not eat it, nor shall you touch it, let you die. Usije ukaigusa. Sasa mwanamke anaambia shetani the truth. Yani yeye ndiye ako na ukweli, lakini ataweza. Unajua, usipojiamini ile ukweli iliyo inside you. Bwana Yesu asifiwe. Mwanamke ndiye ako na the truth, neno lile uliambiwa. Na hata wale watu ni vile sitaki kuongea mambo mengi, na ndio maana ile siku tutakuwa tunahubiri tukiwa tumeweka watoto kando, mtafurahia sana, mtasikia vizuri, because vitu zingine napimia sana kwa sababu ya vile tumejichanganya. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona kitu ambaye uko na ukweli yake, simama na hiyo ukweli. Twende verse 4. Sikiza vile shetani anamgeuza sasa, anamwambia. Verse 4, then serpent said to the woman, you shall not surely die. Hautakufa. Yani Mungu amesema aliyekuumba utakufa. Sasa ameenda against God all the time. The plan of devil, anaenda kinyume na neno la Bwana, anaenda against. Na ukiona kitu yoyote ambazo kinaenda kinyume the word of God ni ya shetani, kinyume na ile neno limeneno la Mungu. Shetani anamwambia hautakufa, na Mungu alisema surely, alimhakikishia surely, aliapa you shall die, surely you shall. Yani kitu Mungu ameapa akasema hakika, na anamhakikishia ukikula mti utakufa. Shetani anamwambia you will not surely die, you will not surely die, hautaweza kufa. Sasa ni nani utafuata? Uamuzi ni wako. Why God hakupiga ama hakupinga shetani hapa? Because kuna something imewekwa ndani ya mtu, Mungu akimuumba kitu ya kuchoose. Ndiye alimwambia iko, chagua sasa kukula ile nzuri. Choose iko. Wakati hata unataka kufanya dhambi na kufanya mambo yako, Bible iko pale, wewe ndio utaamua ile kitu utafuata. Huyu mwanamke niye ndiye aliamua, lakini alikuwa na uwezo wa kukataa. Mungu amepea mtu uwezo, si alimpea mamlaka na nguvu na vitu vya kuchoose. Na ndio maana hata leo umepewa Nguvu ya kuchuzi. Wewe ndio utaamua kama utafanya dhambi, utatii Mungu ama utawacha. Hatukulazimishi. Unajua tofauti ya kanisa la Ukristo na zile kanisa zingine ni moja. Sisi hatulazimishangi watu kufuata Mungu. Tofauti ya kanisa hii na ile ya mama mdogo. Ile ya mama mdogo ukikataa, ile inafuata ya mama mdogo, ile dini ya mama mdogo. Ukikataa wanakutafuta wakuue na wakumalize na wakutoe wazimu. Hiyo ndio tofauti ya Ukristo. Ukiazi katika hiyo dini yao wanapanga. Hata baba yao ndiye anasema, baba yako ndiye anasema atafutwa. Nisasikiza pastor wengi wameokoka wakatoka kwa ile dini, baba yao ndiye aliapa na akalipa watu wakimuona kwa sababu wameazi wamuue. Bwana asifiwe. Na hata ile dini ya shetani, unaona hata ile dini inaitwa sijui ya shetani ya Illuminati na nini, ukiasi sheria zao wanakuua, wanakumaliza. Bwana asifiwe. Ukristo ndio peke yake unaambiwa na Mungu, chagua kukaa vizuri. Wewe mwenyewe ndio unaweza kujiletea mauti, si Mungu akuue. Bwana asifiwe. Ni wewe mwenyewe unaweza chagua. So hii kanisa letu ama kanisa la kweli la Kristo ndio liko na pekee option ya kuchuzi. Kama unataka kuchagua Mungu ama shetani, wewe ndio utaamua yule ambaye utamsikia. Mungu anakuambia chagua hii njia uishi, lakini ukichagua hii wewe mwenyewe utajiletea mauti. Ukristo ndio maana usipokuja kanisani ama kukuja kwa Mungu hatutakumaliza na hakuna kitu tutakufanya. Wewe ndio uamuzi ni wako. Hata tukisema ukuje mkesha ukatae, sisi hatukuui na hatukulaani. Wewe ndio utaamua kama unataka Mungu ama unataka namna gani. Mwanamke alikuwa na uwezo wa kuchagua na anajua ukweli ni huu, lakini anakataa kuchagua. Ndio mwanguko ukaanza. Wale watu watuamuliange, wale watu tunaamulia ni watoto, lakini ukikuwa mtu machua, wewe ndio unajiamulia. Utaingia katika kikundi ya uimbaji, utahubiri ama utafanya namna gani? Utaomba, wewe ndio muamuzi. Hakuna vita na hakuna kulazimishwa na hakuna kupigwa. Kama unaniona nifungie mkono. Bwana Yesu asifiwe. Namalizia. Twende nyingine. Verse 5. Mwanamke akamwambia, shetani akamwambia you shall die. Sasa hiyo ni temptation. Number 1, tuliona hiyo kitu. Then anasema ni shetani tu anaongea na mwanamke, na kuna vitu zingine unafai kupea nafasi. Usipee nafasi shetani kumsikiza. Ile vitu zingine hata watu wengi wale walianguka katika mitego ya shetani, katika dhambi, walipeana nafasi, wakapea shetani nafasi. Ni haraka sana shetani kukuweza. Hata mtu ambaye ni conman. Kuna dada alinipigia simu juzi, nikitoka hapa nikatoka kuomba, nikaenda kazini kwa gari, nikasikia mtu amenipigia simu na akaongea na lugha yangu ya Kimeru, lakini sijui ni nani. Nikamuuliza wewe ni nani? Ambia yeye anaitwa mama fulani. Na akaniambia mimi nilikujanga kanisa yako wakati fulani. Nikamuuliza lini? Nikamwambia siku. Akaniuliza pastor unikumbuki? Nikamwambia sikukumbuki. Tukaendelea kuongea, nikamwambia basi niko kwa gari. Akaniambia mahali huko tunaweza ongea. Nikamwambia hapana. Nikamwambia niko kwa gari, wacha nishuke chini nikupigie. Nikashuka nikaenda shughuli town, nikaenda nikamaliza. Nikaingia gari nyingine ya kwenda kazi. Nikishuka chini akanipigia. Nikiwa nimekaribia akanipigia akaniambia pastor umefika? Nikamwambia nimefika, nieleze vile ulikuwa unataka. Akaniambia mimi nafanyanga biashara ya kuuza, ninasafirisha vitu hapa Mama Lucy. Haya, nikamwambia he. Akaniambia sasa kuna mama fulani sijui ndiye alikuwa analeta kutoka Meru, lakini amepigwa na stroke. Sasa unasikia nikaanza sasa nilipoanza kusikia hizo vitu nikaanza kusense. Nikasikia spirit kiniambia huyu ni mkora. Akaanza, nikamwambia he. Akaniambia sasa nilikuwa nataka huyo mama mwingine analeta vitu kutoka Meru, wewe ukuje na yeye umwambie hii vitu zinafaa kuingia hapa sijui nini, then tukupatie elfu sijui ngapi, na sasa tutakuwa na 60,000 faida. Nikajua sasa huyu ni conman haraka sana. Nikamwambia na nikamuuliza sasa mimi nitasafirisha ama kutaenda aje? Akaniambia hapana, wewe ni kukuja tu useme wewe ndio umeleta, upatiwe pesa upelekee mama mwingine. Nikamwambia mimi biashara kama hizo Sifanyangi. Mimi biashara zinaitwa sijui ziko na umburuka mwingi hapo ambaye sielewi, sifanyi, enda tafuta mtu mwingine. Haraka sana nikamkataa hapo hapo, ndio nisije nikaingiwa na tamaa. Kuna vitu zingine ukisikia vile ziko na unjanja ama zinakuwa twisted, ondokea. Mimi nilikuwa tunataka today wale wanarika walikuwa wanajua kupinga vijana kwa ubali. Mjana anapinga mtu, akiona kijana anakuja na unjanja hapo, anamwambia wewe ondoka hapa shetani. Haraka sana, because hiyo ndio imefanya watu wengi waanguke katika mitego. Unajua time zetu wachana haungesimama naye kwa barabara haraka. Hata hivi naona siku hizi watu wanasimama wanaanza kuongea. No, hiyo ingekuwa ulikuwa unajaribu kumuongeleza mbio, po toka hapo. Hata kama hajaokoka anakimbia, because anajua nikimpea time kuna something itafanyika ambayo italeta sin, italeta dhambi. So shetani umpei nafasi. Na hata sisi ndio tumepea shetani nafasi kwa muda mrefu. Hata kusikiza mahubiri yametwistiwa, ni wewe unapeana nafasi katika TV. Ndio maana unaenda hata wewe kuinua madhabahu, because umepea shetani nafasi mpaka inaonekana kama yeye ndiye ako na ukweli. Anakuambia umelaaniwa, lazima uinue madhabahu, kwani angalia muole yangu, sijui, na unasikiza hiyo uongo yote siku mbili tatu, baadaye unaenda kufanya hivyo. Kama ungetoroka hapo hapo, hakuna shida ingekupata. Hakuna. Hata wale walienda Shakahola, ni nafasi walipeana mingi, wakapea shetani nafasi mpaka uongo ukawa mwingi. Mwanamke huyu alipea shetani nafasi mpaka akamgeuza, na alikuwa na ukweli. Ile kitu kinaleta mimi kuna watu sisikizi, hata kuna wanasiasa sisikizi kabisa kabisa, hata akiwekwa kwa TV nazima. Nasikianga tu wandu moja nikipita ama nisikie vile watu walisema, because najua the time naendelea kumsikiza ataendelea kunidanganya, na baadaye nini itafanyika? Tutaibiwa na tutaanguka katika zimo ambayo tutajaribu kujitoa tushindwe. Vitu zingine sima na uondokee. Haleluya. Unaona wale mnaangalia simu vitu zingine hasifai. Ukiendelea kuangalia hata ukiwa kijana, baadaye utaenda kupractice. Umepea shetani hiyo nafasi. Hiyo vitu utaenda kupractice. Utaenda kuzifanya. Hata vijana, kuna mahali simu hufai kuipea nafasi zaidi. Ukiipea nafasi ni shetani unapea nafasi na ataingia katika akili zako. Namalizia. Alafu tukimaliza verse 5 anasema for God knows. Sikiza vile shetani anamwambia for God knows. So shetani anataka kumaanisha God ana uwezo. Mungu for God knows that in the day you eat of it, your eyes will be opened and you will be like God, knowing good and evil. Utajua hiyo mambo na utajua ukweli. So when the woman saw that the tree was good for food, that it was pleasant to the eyes and a tree desirable to make one wise, she took of it fruit and ate. She also gave to her husband with her, and he ate. Bwana Yesu asifiwe. Unaona hii kitu Bwana sinda hii tuliletewa hapa. Men. Yaani huyu mwanamke ndiye alichukua hiyo tunda na aliona inapendeza. Na kitu kile ukiona vitu zile shetani anakuambia vitu nzuri nzuri. Unajua shetani anaongeanga vitu nzuri nzuri. Unaona kama huyo mama sasa alikuwa ananiambia ilikuwa ina sound nzuri. Money, pesa, kuolewa, kusikia vyema, kukaa vizuri. Shetani anamwambia hivyo, lakini ile ya muhimu ni sheria ya Bwana. Ile ya neno ambalo ni la muhimu ni ile law ambayo uliisikia. Na watu wengi wamebreak maisha yao na familia zao kwa ajili walipea shetani nafasi. Na wanaongea kama dunia vile inaongea. Yaani ni nzuri hata kwenda out, wao unakaa bila chama, bila nini, mpaka baadaye unaondoka katika sheria Ya Bwana, baadaye unaanguka. So ile kitu kilifanya dunia ianguke ama mtu anguke. Yule alianguka ni mtu, ndio dunia ikalaaniwa. Bwana asifiwe. Wewe ukipea shetani nafasi uweze kumpea hiyo nafasi yote, utaanguka. Na sasa mwanamke akaona ya kweli ni nzuri, ni tunda nzuri, inapendeza, na akaikula na akapatia mume wake. Coming Sunday tutaongelea laana, na ndio nitakuja kukuonyesha ni kina nani walilaaniwa. Laana inakujanga after kuanguka katika dhambi. Ile kitu unaweza kufanya ni kutorokea dhambi na kutopapea nafasi shetani katika maisha yako. Wewe ile kitu unaangalia sana uchunge, na ile vitu unasikiza sana uchunge. Hiyo inaweza kuanguza na utoke katika njia za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kama unaangalia mipira sana, unaangalia vitu hizi za dunia sana, haraka sana kushindwa na Mungu. Hizo vitu zinabeba umungu ndani yako, inaua God inside you, inavunja sheria ya Mungu. Vitu zote ziko against the law of God. Ile Mungu amenena itakumaliza. So Mungu anataka wewe ushinde. Mungu hataki wewe ushindwe, anataka wewe usimame katika ukweli. Inamisha uso wako chini, mwambie Mungu akusaidie. Maybe kuna mahali umevunja ama umebreak the word of God.